Lugha ya Kimombo hali ya fistula. Pengine nianze tu kwa kukuelezea hali ya nasuri ni nini. Hii ni hali ambayo mtu atajipata katika akiwa na tundu katika misuli. Tundu hili mara nyingi hupatikana katika misuli iliyo katikati mwa kibofu cha mkojo na sehemu za siri. Vilevile nasuri inaweza kupatikana ikiwa mtu atapata tundu katikati mwa sehemu za siri na njia ya haja kubwa. Inaweza kuwa hali hizo mbili au mara nyingine ikakuwa ni hali moja kati ya hizo. Nasuri hupatikana kwa wanaume na vile vile kwa wanawake, lakini mara nyingi hali hii huonekana ikipatikana kwa wanawake. Kuna njia kadhaa ambazo huchangia hali hii ya nasuri, pengine nizitaje tu kabla ya kuwafahamisha wageni wangu ambao tutakuwa tunakamilisha mjadala huo nao. Njia moja ambayo mtu anaweza kupata nasuri ni katika mtu anapokuwa anazaa mtoto, na pengine hilo litaweza kutoa mwanga zaidi ni kwa nini kina mama wanaathirika zaidi na hali ya nasuri. Njia nyingine ambayo mtu anaweza kupata hali hii ni kupitia ugonjwa wa saratani. Kuna aina za saratani ambazo zinachangia hali ya nasuri. Vile vile ikiwa mtu ataweza kupatikana katika dhulma za kimapenzi, vile vile anaweza kupata hali hii ya nasuri. Na mwisho kabisa, maumbile vile vile yanaweza kufanya mtu akawa na hali hii. Ina maana kwamba mtu anazaliwa na matundu ama tundu katika sehemu ama misuli iliyoko katikati ya sehemu zake za siri na kibofu cha mkojo au katikati ya sehemu za siri na njia ya haja kubwa. Tutakuwa tukipata mengi tu na pengine utaendelea kufahamu mawili matatu kuhusiana na hali hii ya nasuri. Fahamishe wageni ambao wako pamoja nami katika studio zetu za Eldoret ili kufanikisha mjadala huu. Aliyeketi karibu na mimi ni daktari na pia ni mtaalamu wa upasuaji wa kurekebisha hali ya nasuri. Anafahamika kama Daktari Hilary Mabea. Karibu sana daktari, na asante kwa muda wako. Aliyeketi kando yake anafahamika kama Nelson Musa. Nelson Musa ni mshauri na yeye mara nyingi anakuwa akitangamana na kuwashauri wale ambao wana hali hii ya nasuri. Asante Bwana Musa kwa kuungana nasi. Mwisho kabisa tunaye Bi Florence Wanyonyi. Bi Florence Wanyonyi ametoka katika kaunti jirani ya Kakamega, naye ni mama ambaye aliweza kupata hali hii ya nasuri. Atakuwa akituambia ilikuwaje kupitia hivi sasa. Je, amepata matibabu? Amepata kupata nafuu au yuko katika matibabu? Bi Florence atakuwa akituelezea hilo. Mtazamaji, nikukumbusha kwamba ukiwa pale nyumbani unaweza kutangamana nasi katika mitandao yetu ya kijamii @SalimSwale001, @NTVKenya, @LoisWangoi. Unaweza ukatupa mchango wako au vile vile ukauliza swali. Sisi hapa studioni vile vile tuna swali, tunataka kujua, je, ni lipi au ni yepi ungependa kufahamu kuhusiana na hali ya nasuri? Tupigie simu, vile vile unaweza kutupa ujumbe wako. Tunao mtaalamu hapa daktari, na atakuwa akijibu maswali hayo pamoja na wageni wangu wengine hapa studioni. Moja kwa moja kwa mjadala wetu, na tutaanza na daktari aliyeketi karibu na mimi. Daktari Mabea, nimeweza kuelezea kwamba nasuri kupata tundu. Tundu hili linaweza kupatikana katika misuli iliyoko kati ya sehemu za siri na kibofu cha mkojo ama sehemu za siri na njia ya haja kubwa. Pengine wewe kama daktari unaweza kutuelezea kwa undani zaidi hali ya nasuri ni nini?
Asante sana kwa kunipatia nafasi kuongea kuhusu hii shida ya kina mama ambao kwa kupata fistula ama nasuri. Hii ni shida ambayo inapatikana wakati mama anaenda kujifungua, amefika wakati wake wa kujifungua, alafu shida inakuwa wakati mtoto anaenda anakwama huko njia ya uzazi, anakwama kwa muda mrefu na pengine hajapata nafasi ya mtoto kupitia huko kwa njia ya uzazi, kwa sababu pengine mtoto ni mkubwa ama njia ya uzazi ni kidogo.
Naam.
Kwa hivyo kichwa ya mtoto inakwama pale chini, inakata damu ambayo inaenda kwa njia ya mkojo, inakata damu ambayo inaenda njia ya choo. Mwishowe hii nyama ambayo iko pale chini inakatika. Sasa akishajifungua saa ingine mtoto anashindwa kupita. Kwa hivyo mama anaenda kwa operation, anafanyiwa upasuaji, pengine bahati mbaya mtoto anakufia ndani ya tumbo. Na kwa kweli wale mama wako na nasura, watoto karibu 80%, nusu ya 80% wanakufia kwa ndani ya tumbo.
Na
Na pengine kabla ya kuendelea, daktari, mtu akiwa na nasuri, mweleze mtazamaji anakuwa katika hali gani?
Ya, hii shida ya nasuri unakuta kwamba huyu mama ana njia ya kucontrol, yani mkojo inamwagika bila mama kujua, anajipata tu mkojo imemwagika chini ama choo inatoka bila mama kujua, anajipata tu amejiendea choo ama mkojo inapita, kwa sababu kuna shimo inatokezea pale chini kwa njia ya mkojo ama kwa njia ya choo, choo inatoka peke yake.
Naam. Haya, na pengine tukienda kwako Bwana Musa, ni kwamba mtu akiwa na hali ya nasuri kama alivyotueleza daktari, ni kwamba mtu hawezi kujua muda unapofika wa yeye kwenda choo, iwe ni haja ndogo ama haja kubwa, ina maana kile choo kinatoka tu.
Yes.
Na pengine wewe kama mshauri, unapotangamana ama unapokutana na watu ambao wana hali hii, unaweza kutupa taswira wanapitia hali gani?
Asante kwa nafasi hii. Mwanzo vile daktari alivyoeleza ya kwamba mgonjwa wa nasuri huwa anapitisha choo ama anapitisha mkojo bila ile kukuwa na control. Hiyo inamaanisha kwa mara nyingi mgonjwa kama yule atakuwa kwa wakati mwingi anatoa harufu ambayo si nzuri, kumaanisha nafasi ya yeye kutangamana na watu huwa inakosekana kabisa.
Naam.
Jambo la pili ambalo huwa linajitokeza kama ni mtu alikuwa na shughuli zake pengine za kutafuta kipato ama katika ile hali kawaida ya ubinadamu watu lazima washirikiane. Utapata mtu kama yule hawezi shirikiana na watu, hawezi kaa mahali watu wako. Kama alikuwa na biashara pengine atafunga, kama ilikuwa kazi hawezi enda kazini. Kwa hivyo mara nyingi ni watu hupoteza ile hali yao ya kuishi, na unapata kwa sababu ya yale matatizo ambayo yanajitokeza na nasuri, utapata huyu ni mtu ambaye ataandamwa na mawazo ambayo huchangia yeye kuonekana upweke, self esteem yake inateremka, alafu anakuwa ni mtu ambaye mara nyingi ukimwangalia atakuwa kuchanganyikiwa inakuwa ni mingi.
Na pengine daktari, ili tupate kutoa mwanga zaidi kwa wanaotusikiliza, hali hii ya nasuri mtu anapopatwa nayo ni kwamba huwezi kujua unapofikia muda wa kuenda chooni, haja kubwa na haja ndogo kabisa kabisa, ama pengine ukipata hiyo haja basi inakuwa muda unakuwa ni mchache sana kabla ya wewe kufika pale chooni, ama hicho choo kinatoka tu moja kwa moja bila ya wewe kujua.
Yeah, asante sana. Hiyo inatoka mara moja tu, huwezi jua, inaendelea tu kutoka kila saa. Kama ni mkojo inamwagika throughout kwa sababu ni shimo, inatoka tu, mkojo ikiingia kidogo inatoka, choo ikiingia kidogo inatoka. Huwezi jua wakati umejipata tu nguo zako zimejaa choo ama zimejaa mkojo, huwezi jua.
Okay.
Yeah.
Haya, na pengine Bi Florence, tukikuja kwako, tungependa utueleze historia yako kidogo. Uliweza kupata hali hii ya nasuri ama fistula lini na ilikuwaje?
Asante sana kwa kunipa hii nafasi. Mimi niliweza kupata hii fistula ama nasuri kwa mtoto wangu ambaye alikuwa wa tatu. Na nilipopata huyu mtoto mwaka wa alikuwa 19, I think 99, not I think 98. Nikakaa na hiyo muda mrefu sana. Nilipokaa na hiyo muda mrefu,
Kabla ya kukaa ulijifungua hospitalini ama nyumbani?
hapana, nilijifungua nyumbani.
Ulijifungua nyumbani.
Naam. Nilipojifungua nyumbani, nilipopata hiyo mimba, nilipata mimba vizuri kama wenzangu, na ilipofika wakati ule niliweza kuumwa kwa muda mrefu sana, na mtoto aliniuma kwa siku mbili.
Naam. Naam. Siku mbili mfululizo.
Siku mbili mfululizo, hasa sana alianza usiku.
Naam.
Alipoanza usiku nikaona ikafika asubuhi kidogo nikaassume juu ilikuwa inapunguka kidogo, lakini baadaye ikaendelea.
Naam. Uchungu ukaendelea.
So wakati ilipoendelea nikafika saa 3 ya usiku, kwa maana ninaishi mbali na hospitali na mzee wangu hakukuwa karibu, na ilibidi ya kwamba vile nilikuwa naishi mbali sikuweza kupata nafasi, na tena niliona ya kwamba nitaweza tu kujifungua vile huwa najifungua watoto wengine.
Naam. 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 Naam.
Wakati ilipofika wakati ule sikuweza, niliweza kutuma mwenzangu ambao ni mkunga, akakuja nyumbani akaweza kunisaidia. Na aliponisaidia hasa mtoto alikuwa mkubwa mno, kichwa ilikuwa kubwa.
Naam.
Na akanisaidia kwa bahati mzuri mtoto alitoka. Lakini alipotoka nikaona ya kwamba niko sawa. But ilimaliza kama siku 3 hivi, nikaona mkojo huwa unatoka bila kusimama.
Naam.
Sometimes inatoka na chembe chembe za choo ndani yake ime.
Naam.
Lakini niliweza kuona mama huyo mkunga aliniambia ya kwamba niwe nikiweka miguu pamoja.
Ulirejea kwake na ukamuuliza huyu mkunga, ukamwambia mkojo unatoka bila mimi kujua, nitafanyaje?
Huwa alikuwa akikuja, naam, alikuwa akikuja asubuhi kwa maana ni nyumbani akinicheki.
Naam. Aha.
So alipokuja nikimueleza mama, mi naona mkojo inatoka na naona chembe chembe kidogo ya choo huwa inanitokeza.
Naam.
So akaniambia hapana, huwa ufanye ukijichoma na maji moto. So nilijichoma na kuweka miguu pamoja, lakini sikuweza kupata afueni.
Naam. Afueni.
Ikaendelea hivyo kwa muda. Wakati ilipoendelea kwa muda, nikaona ya kwamba maybe ni kawaida.
Na pengine ilikuwa muda gani? Ukisema ikaendelea kwa muda, ilikuwa muda gani?
Kutoka na
Miezi
iliendelea miezi hadi miaka.
hadi miaka?
Naam, kwa maana nilitibiwa 2010 ambao nilipelekwa Kakamega na Madam Habiba Mohamed ndio alinipata.
Nitarejea kwako kuhusiana na hilo, lakini daktari, ni kwamba Bi Florence historia yake kidogo.
Na
Alijifungua pale nyumbani, mkunga alikuwa amemsaidia watoto wake wawili, na alipopata mimba ya mtoto wa tatu ndio hii hali ya nasuri ikampata. Pengine kina mama kujifungulia nyumbani ambapo wanasaidiwa na wakunga wa pale nyumbani ni njia ambayo inachangia sana hali hii ya nasuri.
Yeah, asante sana. Kwa karibu 90% shida ambayo tunapata kwa wagonjwa wanakuja na nasuri, wengi wao wamesalia nyumbani, na kuna wale kweli wanakuja hospitali lakini wamechelewa.
Naam.
By the time wanafika hospitali, hiyo shida ya nasuri imeshatokezea.
Naam.
Hata wakisaidiwa, wakifanyiwa operation, upasuaji, bado wanaanza kupata hiyo shida kwa sababu walichelewa, walikaa kwa uchungu ya mtoto kwa muda mrefu. So kuna wale wengi wao wanasalia nyumbani na kuna wale wengine kidogo wakifika hospitali bado wamepata hiyo shida.
Naam.
Yes.
Okay. Na pengine nikirejea kwako Bi Florence, ni kwamba ulijifungua mwana wako wa tatu mwaka 1998 na uliweza kupata matibabu ya miaka 10 baadaye.
na na
Sasa nataka uturejeshe nyuma kidogo.
na
Kwa hii miaka 10 ambayo uko na nasuri, ulikuwa unaishi vipi, na pengine ulikuwa unazungumza na watu pale nyumbani, kina mama wenzako, kujaribu kuelewa hali hii, na je, ulitatua vipi kabla ya kufika hospitalini?
Asante sana. Ilikuwa ngumu sana. Niliishi na wakati nilipogundua ya kwamba niko na hiyo nasuri. Kwanza nilionea kwa mzee wangu. Mzee alipokuja akanipata nilijifungua, kwa maana hata huyo mtoto hakuishi, alienda. So wakati mzee alikuja akashughulikia, huyo mtoto akazika, akarudi kazini. Na wakati alirudi, kawa mzee akarudi na akarudi tena nyumbani, niliona akienda na akaendanga kabisa.
Alitoroka nyumbani mzee.
Alitoroka nyumbani, akaenda kabisa. So wakati alienda kabisa, nilifikiria maybe ni kwa ajili ya kikazi ama nini, sikujua ni hali.
Naam.
So nikaanza kulimia watu kule mashinani
Ili kujikimu sasa, manake mzee amekuacha.
ili nijikimu, mzee nimeniwacha.
Naam.
So nikaanza kulima miwa nikipalilia. Lakini hapo tulikuwa tunapanga, tunaita tunalimia pamoja kama kikundi na wamama. Lakini ilifika mahali tunapoenda nikiinama, wenzangu wananitoroka. So walikuwa wanalima hao pamoja, mimi napaki peke yangu. Sikukuwa na mwenye anaweza kunisaidia.
Manake choo tu kinatoka mbele ya watu.
Ilikuwa choo kidogo, lakini mkojo ndio ilikuwa sana. So wakanitoroka mahali hapo.
Naam.
Sasa nilikuwa nikienda kubangaisha Tukikatana, mi nalima peke yangu, hawa wamemaliza, kwa maana mi nabaki peke yangu. Nilikuwa nikienda hata kuomba kitu kwa mwingine ilikuwa ni vigumu, so nilikuwa natumia watoto kwenda kuomba kitu, lakini bahati mbaya nilichosha watu na nikakuwa ya kwamba sasa ninakaa peke yangu kwa nyumbani.
Jirani. Haya, pengine nitarejea kwako na nikikuja kwako Bi Musa, umesikia hali ambayo Mama Florence alipitia ni hali ngumu kabisa, unyanyapaa wa hali ya juu, manake mume wake aliweza kumtoroka kutokana na hali hii. Ni wanawake wengi tu ambao umeweza kutangamana na wao katika kazi yako ya ushauri wa hali ya kuwa na nasuri. Je, ni mambo yapi ambayo kina mama kama hawa wanapitia kabla ya wao kupata matibabu kamilifu kama alivyopitia Bi Florence?
Ukisikiza Florence akiongea, ona mlolongo wa shida. Mwanzo anakuwa amepata shida, mikojo inatoka, choo inafuata ndani.
Naam.
Ya pili amepoteza mtoto. Inatakana kuwa anaomboleza mtoto, inatakana kuwa anashughulikia hii shida ambayo si ya kawaida.
Naam.
Ndio mara ya kwanza inafanyika. Ukiangalia mara nyingi hii shida, ukisikiza wagonjwa wengi, watu wengi watahusisha na uchawi, pengine mama kukua mchafu kwa sababu hawaelewi. Then ukiangalia pia tatizo lingine ambalo linajitokeza, wanaume wawacha ile separation.
Naam.
And most of the time wale wanaume utapata ndio breadwinners. So wakati wanaondoka inamaanisha mama hana uwezo wa kujikimu.
Naam. Mama anakuwa hana uwezo tena. Naam.
So utapata matatizo kwa mama mwenye fistula huwa yanaongezeka na kila wakati.
Naam.
Hii shida inahitaji treatment. Mara nyingi katika jamii watu waelewi ni nini na treatment yake ni gani.
Naam.
So utapata kuna ile watu kufumble tu na ile shida. So mama kama yule kupata mwelekeo wa kwenda hospitalini pia huwa ni shida.
Naam.
Vile ulivyosema stigma, watu wenye takana wakuwe wanamsaidia ndio wale wanambagua.
Wanamtoroka.
Watu wenye takana wamsikize ndio wale hawamsikizi. So yule mama huishi maisha ya kipekee.
Na pengine yeye mwenyewe hata hajui nini kinaendelea.
Yeye mwenyewe mara nyingi huwa hawajui nini inaendelea.
Asante.